Mambo yako safi, mambo yako bien. Mambo tunaendelea kwa watu kuwakera. Watu tunaendelea unavyoona sindano za ng'ombe zinaendelea kuwachoma, na anayeumia mwambie achukue kamba katani, mwambie ajinyonge. Wanatamani kufikia pale tulipokuwepo sisi kwenye lile sofa, wanashindwa, wanabaki wanatapatapa, hawajui nafasi ya kwanza ipataje, wanabaki wanalialia, wanacheza mpira ambao haueleweki. Sisi tukishinda, juzi tumeshinda goli moja hapa, wakasema sisi tunafunga kagoli kakupepea. Sasa wao kama goli la kupepea hawaoni halina la au lina la. Mbona yeye juzi kule kapiga kigoli cha offside kimoja, ulimi ndala.
Ulimi ndala.
Huyo anaitwa Pakashume. Yani wale nitakuwa waenda kaimbe nyimbo za taarabu, so bongo flavor. Hawana maajabu, hawana mpira, hawana yani hawana, yani wale mimi kama nilivyozungumza, yani ujanja ujanja ndio unaowasaidia. Lakini kama wataacha ujanja ujanja, haki ya Mungu, Simba mpira hana na ubingwa huu wa kwetu. Na mimi ninakuhakikishia ndugu yangu, yani wale kama tutaamua kuvua hizi nguo za Yanga tukafaa tukaingia kikazi, tukaamua tukacheza mechi zake yule Paka FC kama anavyocheza mechi zetu, pamoja na mapaka yake, pamoja na kununua timu ambazo tunacheza nao sisi.
Tukavaa.
Mimi nimekwambia ubingwa tunaubeba. Yule hana maajabu, hana mbele, hana nyuma. Yani yule tarehe 8 yule watamuonea huruma hao wanaomdhamini. Yani mimi nimesema hivi, Simba hana mpira, ujanja ujanja ndio unaomsaidia.
Msipochukua kombe utawaambia nini watu mzee wangu?
Nimekwambia wewe, kwa kikosi nilichokuwa nacho cha kununua ndege siwezi kukosa ubingwa. Wao wana kikosi cha kununua kimbinyiko, unaona. Sasa watu wanalinganisha na mimi ambao nina kikosi cha kununua ndege, unaona.
Hawawezi.
Uje unilinganishe na wao wana hela ya kununulia kimbinyiko. Leo hii wanaanza kuzozana zozana uwanja Bunju kule, tayari madalali washakwenda, baba anataka kuuza uwanja. Waona hela wale. Mimi nimekwambia wale paka shume wale na bado. Na nimekwambia hivi. Yani mimi nimekwambia hivi, wale ndugu zangu wale nawapa pole kwanza. Na yule bosi wao wa kike yule nawapa pole.
Kwa nini?
Baba moto unawaka.
Pole ya nini?
Na sio yeye mwenyewe anazungumzaga wanawake wanaweza. Sasa mimi nataka nione wanaweza kwenda kuuza kile kiwanja, madalali washaja kule. Unaona? Kwa yule hana mpira, hana maajabu tunacho sisi. Unaona?
Hana mbinu.
Hana mbinu yoyote. Mimi nashangaa kuna mmoja naye eti amekwenda sijui redio gani ile, anasema anahamia Simba, sijui ana ukimuona mbwa mpaka anabwekea kimvuli chake, basi wewe tafuta banda umfungie, ujue uchizi ushamuanza.
Huyo chizi chizi chizi.
Unaona?
Hapo unamaanisha nini?
Kwani wakati anakuja kuishangilia Yanga aliandika kwenye YouTube kwamba mimi nakwenda Yanga?
Ulimwomba
Wakati anakuja kuishangilia Yanga, kwani alikwenda kwenye vile vile ndio anavyokwenda sasa hivi na yule mume wake yule kwamba anataka kuhamia upande wa pili? Kwani alienda kwenye redio? Si tulimuona tu anashangilia. Sasa leo kitu gani kilichomfanya yeye aseme kwamba yeye anataka kwenda kwa wale Paka FC? Lakini mimi simshangai.
shobo zake.
Kuna mwanamuziki fulani aliweza kubadilika, alitoa hisia zake za kiume na kwenda hisia za kike. Kwa hata yule mimi na wasiwasi naye.
Ana homoni za kike yani.
Mimi nimekwambia kabisa, kwa sababu wewe mwanaume na ndevu ulokamilika, uso umekomaa, leo hii unakwenda kwenye YouTube unasema kwamba unahamia upande wa pili. Ulitumwa uje ushangilie huko?